Karibu Tuzo Online.
Sababu ipo, imeshajionyesha. Sisi ndo tunaongoza kwa asisti, sisi ndo tunaongoza kwa magoli mengi, sisi ndo tunaongoza kwa kufungwa magoli machache kuliko timu yoyote ile katika ligi yetu hapa Simba, katika ligi hapa.
Tumefungwa mechi moja.
Na Mungu kama atatujalia, na imani Saido ndio atakayekuwa mchezaji atakayeondoka na kiatu. Uhakika nao pasi na shaka yoyote, na ndio maana leo nimeamua kumpa jina la Saido Drill Machine kakaangu.
Saido Ndio jina lake ile kuanzia leo.
Drill Machine. Drill Machine. Kwanza leo Saido Drill Machine ameonyesha, hata wale walikuwa wanasema Saido mzee, ameonyesha kwamba yeye ni mzee sugu. Anajiamini, ana kila kitu, ana ball brain, ana ball control, ana ball balance, ana ball fitness, iko kamili gado kakaangu.
Bwana, kabla sijaenda pengine napotaka kwenda, pasi ngapi leo hii tumeshuhudia?
Alo, pasi zilikuwa nyingi, pasi leo zilikuwa milioni 60 kakaangu.
Milioni 60.
Pasi milioni 60, ball position milioni 1 kwa 20.
Ball position 20 na 8.
Milioni 1 kwa 20. 20 mwenyewe umeona. Na washukuru Mungu jamaa zetu leo sisi ujue tuna ile kitu kutii sheria bila shuruti. Na nchi yetu tunalindwa na jeshi letu la polisi, nafikiri mwenyewe unaona usalama wa raia na mali zetu. Kwa hiyo lazima kidogo tuwe na nidhamu. Sisi wengine tunakokwenda tunao rafiki zetu wengi mapolisi, tunaheshimiana nao, na hicho ndio kilichosaidia jamaa zetu leo. Vinginevyo walikuwa wanakula mpaka goli 30, goli 25 kakaangu.
Bwana, sasa tuzungumze hili hapa. Pasipo kuwa na Chama no problem kwa upande wa Simba. Pasipo kuwa na baadhi ya wachezaji ambao pia wakina Pape Ousmane Sakho hakuna tatizo. Tumeshuhudia kikosi ambacho wana Simba pengine walikuwa hawadhanii kama pengine kinaweza kikatokea hiki, lakini mchezaji mmoja anaingia kambani mara tano, huku Gibson na Mwanuke na mwenyewe pia Israel Patrick Mwenda tunamshuhudia akiingia kambani. Ni furaha ya namna gani mnao mashabiki na kuiona kama Simba yoyote inayoingia ni chuma? Yaani Waswahili wanakuambia unakula chuma hicho.
Yote kwa yote, kwanza naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na ndio maana naambiaga mashabiki wenzangu na wanachama wenzangu wa Simba Sports, kitu cha umuhimu sana sisi kwa wana Simba ni kuweka dua na sala, kuwapa dua viongozi wetu, kuwapa sala na wachezaji wetu. Yaani sisi tushikamane na uongozi wetu. Hakuna kiongozi wa Simba hata mara moja anapenda matokeo mabovu, hata mara moja, na ndio maana anatumia gharama kubwa kuleta wachezaji wetu. Hivyo kwa mfano ukiangalia master plan Alhaji Try Again, yeye anapenda matokeo mazuri, lakini mwingine asiyojua anaweza kaona kama vile Try Again master plan labda kama eleweki. Nachoambia wana Simba, tuwape nguvu viongozi wetu. Amini usiamini, huyo Chama unayemjua wewe, huyo Chama unayemjua wewe atakaa kwenye benchi kwa hicho kikosi cha Simba kinachokuja hapo mbele ya safari. Yes. Amini usiamini. Huyo Inonga ambaye nyewe mnamuona anacheza sasa hivi, naye Paulo Inonga Baka Master Takurin, naye atakaa benchi kwa iko kikosi ambacho Simba tunachokiandaa. Ndio. Kaka, viongozi wetu wanaelewa Simba tunahitaji kitu cha aina gani. Dua na sala. Amini msiamini, usajili utakaofanyika ndani ya Simba Sports sijawahi kuona hata mara moja ndani ya Simba Sports. Nachoambia wana Simba, tutulie, tuache likaka, tuachie viongozi wetu. Wanajua wana Simba sisi tunahitaji kitu cha aina gani. Kilio chetu cha wana Simba kimesikika. Unajua lazima mtu uongelee kitu kinachojulikana katika hivyo sisi tumecheza na bingwa wa Afrika. Wenyewe nafikiri mmeona ule mpira. Kwetu sisi Lupaso tumempiga. Tumeenda kwa wale katika uwanja wa Mohamed wa tano ambao sisi tunao wale kina Mohamed Dewji, kina Mohamed Soloka na wengine wengine. Wale Mohamed wa tano waliugeuza ule uwanja ni kama nyumba ya ibada. Muda wote wanaomba dua, wanaomba na sala, wanavyojua wenyewe. Lakini waliona ile Simba yetu. Mapungufu madogo madogo ndio yale yaliyotokea. Tusiwe na wasiwasi wa aina yote. Viongozi wetu wameona kila kitu. Mwakani na imani, nina imani. Iko siku mtu atakula hapa clear goli 25, goli 20. Na uhakika. Na uhakika. Kaka, goli 25, goli 30 vitu vya kawaida kwa huo mziki ambao wana Simba viongozi wetu ambao watakaotuletea wana Simba. Hizi kulete kulete sio maneno ya ajabu ajabu kwa timu zingine zingine wanazotuletea, tuachane nazo kakaangu. Sisi tuwape nguvu viongozi wetu, tuwape sapota wachezaji wetu, na imani tutafanya makubwa Simba Sports pasi na shaka aina yote kakaangu.
Jana bwana tumemshuhudia mama akiwaambia bwana wamalizane na kijana, vipi?
Nimeshukuru walikataa hela kwa Feitoto, wamekubali wali. Wamekubali wali Ikulu basi. Mshamba elewi kakaangu. Shughuli shaisha. Shughuli shaisha. Wamekataa malundo.
Wamekubali wali wa mama Ikulu. Ah, mshamba elewi kaka.
Shukrani.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Shukrani.
Sana Mwenyezi Mungu mbingu na nchi, namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu mbingu na nchi. Nikiwa kama balozi wa Grant, kwa kweli nashukuru sana sana wana Simba ambao tulikuja leo Chamazi kuja kuisupport timu yetu. Nimefarijika, nimefurahi mno. Wana Simba wale Simba yetu leo nafikiri wengi leo wametuona tulikuwa hapa uwanjani, pamoja na matokeo ya kuwa rafiki, labda kwamba kwa mechi zilizopita hii mechi hii imekuwa rafiki kwetu sisi, na hapa mwishoni mwishoni pameshaanza utamu. Kwa hiyo wana Simba wenzangu wote wale wa mikoani, waliotoka sijui waliotoka zao Kagera, kina Amini Kilama, nafikiri umeona mzee wangu Mau Kigamboni, mzee wa Bandari alikuwepo na baadhi wengine. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi nikiwa kama mwana Simba Sports. Imeonyesha kwamba ligi yetu bila kificho cha aina yoyote ile. Basi tu inatokea, lakini Simba Sports sababu ipo, imeshajionyesha. Sisi ndo tunaongoza kwa assist, sisi ndo tunaongoza kwa magoli mengi, sisi ndo tunaongoza kwa kufungwa magoli machache kuliko timu yoyote ile katika ligi yetu hapa Simba, katika ligi hapa.
Tumefungwa mechi moja.
Na Mungu kama atatujalia, na imani Saido ndio atakayekuwa mchezaji atakayeondoka na kiatu. Uhakika nao pasi na shaka yoyote, na ndio maana leo nimeamua kumpa jina la Saido Drill Machine kakaangu.
Saido Ndio jina lake
Drill Machine. Drill Machine. Kwanza leo Saido Drill Machine ameonyesha, hata wale walikuwa wanasema Saido mzee, ameonyesha kwamba yeye ni mzee sugu. Anajiamini, ana kila kitu, ana ball brain, ana ball control, ana ball balance, ana ball fitness, iko kamili gado kakaangu.
Bwana, kabla sijaenda pengine napotaka kwenda, pasi ngapi leo tumeshuhudia?
Alo, pasi zilikuwa nyingi, pasi leo zilikuwa milioni 60 kakaangu.
Milioni 60.
Pasi milioni 60, ball position milioni 1 kwa 20.
Ball position 20 na 8.
milioni 1 kwa 20. 20 mwenyewe umeona. Na washukuru Mungu jamaa zetu leo. Sisi ujue tuna ile kitu kutii sheria bila shuruti. Na nchi yetu tunalindwa na jeshi letu la polisi, nafikiri mwenyewe unaona usalama wa raia na mali zetu. Kwa hiyo lazima kidogo tuwe na nidhamu. Sisi wengine tunakokwenda tunao rafiki zetu wengi mapolisi, tunaheshimiana nao, na hicho ndo kilichosaidia jamaa zetu leo. Vinginevyo walikuwa wanakula mpaka goli 30, goli 25 kakaangu.
Bwana, sasa tuzungumze hili hapa. Pasipo kuwa na Chama no problem kwa upande wa Simba. Pasipo kuwa na baadhi ya wachezaji ambao pia wakina Pape Ousmane Sakho hakuna tatizo. Tumeshuhudia kikosi ambacho wana Simba pengine walikuwa hawadhani kama pengine kinaweza kikatokea hiki, lakini mchezaji mmoja anaingia kambani mara tano, huku Gibson na Mwanuke na mwenyewe pia Israel Patrick Mwenda tunamshuhudia akiingia kambani. Ni furaha ya namna gani mnao mashabiki na kuiona kama Simba yoyote inayoingia ni chuma, yani Waswahili.